E bana, mambo vipi Tanzania? Hiyo hapa ni Thejinnaz Transbeba Brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. E bana, tukiwa bado hatujapona miguu baada ya safari nzito ya Zimbabwe, huwezi amini hata kukimbia mchaka mchaka hatuwezi. Lakini Waswahili wanasemaje? Piga chini ishu za ushauri wa mapenzi, kwa sababu kukicha utaonekana mnafiki. Juma Lokole. Huku tukiangalia juu tukaliona dege kubwa la Kajala likitua kwenye uga wa Kimakonde. E bwana, sasa hivi mapenzi mubashara. Baada ya purukushani na misamaha mingi, Konde Boy kaibuka mshindi. Lakini upande wa pili, kati ya battle la Happy na Faiza, hili lilikuwa zito sana. Kipindi Faiza anatuma makombola yake, Happy anayadaka na kutangaza biashara yake ya chakula. Unadhani nani anapoteza muda au na nani ni mshindi hapo? Unajua dunia haihitaji nguvu nyingi sana ili uwini. Dunia inahitaji akili, au sio bana? Sasa jiulize, kati ya Happy na Faiza nani mwenye akili? Lakini huku na kule kuna mwamba anauliza atakuoa nani? Sio mimi niliyeuliza, ni yule yule bingwa wa mitego wa kuwatega kwa mitego yake. Elibato lake ni zito kwa mabinti wale wazee wa shisha sehemu fulani fulani, wanakula zao mashisha na nini, wanavaa mavikuku, wanavaa ovyo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo jamaa amewauliza kwamba atakuoa nani, bila kuwasahau wale walamba lipsi, utamuoa nani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uwe nomo, mwamba fulani ambaye unajikubali, manzi fulani ambaye unajikubali na vitu vingine kama hivyo. Lakini humo ndani kuna atakuwa nani, Stamina amefanya vizuri sana pamoja na Mabantu, mmoja kati ya goma ambalo na imani litatembea vizuri kabisa, au sio wanangu? Lakini tuendelee tulipoishia, kwani mda wangu wa Thejinnaz, kile alichokiongea Tale Tale ndio alichomaanisha au aliteleza. Ili bato lake ni zito sana. Haya, Mama Amina, hiyo Mama Amina yenyewe ilianza kuimbwa toka Malio, hajatoka gereji. Sema sijui Mama Amina aliwakosea nini wa Tanzania. Lakini kuhusu muziki na matusi, alikuwa akamsema mwanafunzi wakati mwalimu amekaa naye benchi moja. Ni ngumu kujihukumu kuliko kuhukumu. Twendeni tukaijenge tasnia yetu, maana haipo kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, au sio wadau wangu? Hiyo hapo ni Thejinnaz Transbeba Brand Tanzania, karibuni sokoni. Lakini sisi siku zote huwa tunapenda kuambia kwamba tuko zetu na Alvade Ramani. Unahitaji ramani kali za kisasa kabisa, uwe na mjengo wako mzuri. Unahitaji usimamizi wa mjengo wako, labda una ramani yako tayari, lakini unahitaji mafundi na usimamizi ambao uko smart kabisa. Jibu lako ni Alvade Ramani. Lakini kuwapata hawa, hebu jaribu kucheki na namba hii hapa ya simu ni 0653 28 38 90. Bana, mpaka wakati mwingine tena, na wakubali sana watu wangu, endelea kusubscribe, acha comment yako hapo chini. Leo tumebato na vitu hivyo hapo, hebu tuelekeze wewe ni kipi hapo kilikugusa, maana ni taarifa ambazo zimetrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Hebu shusha comment yako hapo chini, ni ya msingi sana ili tuweze kwenda sawa.